Yes, mtazamaji wa ZTV, bado tunaendelea kupatia update mbalimbali za kimichezo. Cha kufanya ni kimoja tu, ikiwa ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi nakusihi tu kusubscribe sasa ili wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za michezo kutokea ZTV. Na kikubwa mno hasa ni kuhusiana na siku ya kesho tutakuwa na mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Ahly huko nchini Misri, na mchezo huo ni mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika. Lakini maoni yako mbalimbali kuhusiana na mchezo huu kwa upande wa Yanga utakavyokuwepo, na tutasikia hapa uchambuzi kutokea kwa Ashraf, lakini pia kwa EVANCE Evadius kutokea pale Crown Sports, wakielezea namna ambavyo mchezo utakavyokuwa, lakini pia wamezipa timu asilimia EVANCE amezipa asilimia 60 kwa 40, yaani Al Ahly amempa 60, Young Africans amempa 40. Kwa nini ametoa sababu? Kwa sababu gani amempa alama hizo? Endelea kukaa karibu na ZTV kwa ajili ya habari zaidi za michezo. Na wewe toa maoni yako kuhusiana na mchezo wa kesho. Yanga unampa alama ngapi? Lakini pia Al Ahly unampa alama ngapi katika ushindi, sare ama nani atashinda kwenye mashindano hayo? Toa maoni yako, tutayasoma. Uchambuzi huu hapa upate kusikiliza kwa umakini kabisa, upate kufahamu katika mchezo wa kesho.
Okay, alama 70 kwa National Al, alama 20 kwa Yanga, alama 10 sare.
10 sare, 20 kwa Young Africans.
Yeah, sure.
Evans?
Mimi ni 60-40.
Ongea Kiswahili.
60 kwa Ahly, yani 60 kwa Al Ahly, 40 kwa Young Africans.
Okay. Hakuna sare kwenye mechi ya
Mechi yangu mimi sio ni sare. Timu walionayo pia. Wanaweza kufanya chochote ambacho football inakihitaji. Unajua commitment ambayo Young Africans wanayo ni commitment ambayo vilabu vingi vinahitajika kuwa nayo. Unajua ile hofu ya kwa tunacheza na giant wa mpira wa Afrika, kuna namna wao inaanza kuwaondoka pia, kwa sababu ukiwaza wamecheza na Ahly misimu kadhaa hapa nyuma, kama utakumbuka mechi ya kwanza sare sare hapa ndio kufungwa 1-0 away. Ni timu ambayo tayari inajua discipline ya kucheza na timu kubwa, ni nini unatakiwa kukifanya. Tumeona pia kwenye mashindano ya msimu huu dhidi ya FAR Rabat, hakuna mtu alikuwa anategemea walichokiona. Tumeona mechi yao ya pili dhidi ya JS Kabylie ni nini kimetokea. Kwa hiyo naamini ile hali waliokuwa nayo kwenye michezo iliyopita kama itarudi pale pale, naamini wanaweza wakafanya kitu, na ndio maana mimi nimewapa asilimia 40 kwa sababu naamini kwa quality walionayo Ahly ni kubwa kuliko Young Africans. Yani tukibaki kwenye uhalisia wa vitu vilivyo, tukienda on paper, yani mchezaji mmoja mmoja, tunaona kuna eneo kubwa zaidi Young Africans wanazidiwa ubora na wachezaji wa Ahly, lakini dakika 90 ndo zinaenda kutupa kitu kingine ambacho ni cha tofauti. Kwa hiyo bado naamini Young Africans wanaweza kufanya kitu kama watakuwa na discipline kwenye eneo la kuzuia, kwa sababu naamini watakuwa ni second team. Yani hiyo ni imani yangu, watakuwa ni second team. Huwezi kupishana na Ahly, na kwenye nyakati ambazo ukiamini wewe ni bora, unaweza ukajitengenezea madhara makubwa zaidi ya kufungwa, kwa sababu Ahly wanapenda timu ambayo na yenyewe inataka kupishana na ni wazuri kwenye transition. Yani kitendo cha unapoteza mpira tu kwenye mazingira hayo, wako golini kwako. Na kitu kingine ambacho kinakuwa ni faida kwao, wako more clinical. Yani kwenye nafasi chache wanazozitengeneza wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo nategemea kuona performance nzuri kutoka kwa Young Africans.
Kwanza ni kutengeneza mentality kwa wachezaji. Ni eneo muhimu la kiufundi kuwaimarisha wachezaji kwanza, and then wa accept, kukubali. Unajua njia ya kwanza ya kusolve tatizo ni kukubali, eh? Kwa hiyo kama wachezaji wenyewe washakubali kwamba wanacheza na timu ambayo ina ubora mkubwa, hilo ni jambo la kwanza. Maana yake jambo la pili, mnaangalia udhaifu wa opponent ambao unacheza naye licha ya huo ubora ambao uko nao. Kwa hiyo ukiangalia National Ahly wakiwa nyumbani huwa wanafunguka na wanacheza mpira wa kasi kweli kweli. Sawa, eh? Timu nyingi za Kiarabu wanapokuwa uwanja wa nyumbani huwa wanafunguka kweli kweli, muda wote wanakuwa wanashambulia, na mara nyingi wamekuwa wakishambulia zaidi kupitia pembeni ambako mawinga huwa wana operate huko zaidi, na ndio maana pia wanapiga ile mipira ya I mean kona nyingi zinaingia cross sana kwenye box, na mara nyingi wamekuwa wakinufaika kwenye mipira namna hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza mwalimu ni kukubali kwamba tunacheza na timu bora. Game plan yake ya kwanza ni kuwa respect opponent na kukubali kuwa timu ya pili, kwa sababu moment ambayo atakubali kuwa yeye timu ya pili ndio moment ambayo Al Ahly wataamini kwamba game tushai dominate na tunatakiwa kupush zaidi, tuwe wengi kwenye box, and then unaamua kushambulia kwenye counter attack. Wachezaji wa kufanya hivyo wapo. Pacome ni fantastic zaidi akiwa ana operate pembeni. Sina uhakika pembeni atacheza nani kwenye hiyo mechi.
Lakini akina Max wapo, Damaro, Mudasi wanaweza akacheza na kupa hiyo energy. Duke Abuya tumeona Damaro pia ameongezeka. Pia unahitaji pasi mbili tu wakati mwingine kwenda kufika kwa opponent, kwa sababu hiyo mechi utarajii kumuona Ahly akiwa anakaa nyuma. Kwa hiyo kama hakai nyuma, maana yake anakuja mbele. Obvious kuna maeneo kutakuwa na spaces. Okay, mnahitaji usahihi wa kupiga pasi. Kama tunahitaji kwenda mbele kwenda kumfungua Ahly na pasi tatu, Yanga of course mna mpira wenu wa kupossess zaidi mpira, lakini okay, mtakuwa comfortable kufanya build up kutokea nyuma kwa dominate hao watu, kwa sababu ili umdominate mtu unatakiwa kumdominate kuanzia kwenye eneo la kiungo, kitu ambacho Yanga mara nyingi wamekuwa wakifanya na hao watu wa kudominate watu na kumfanya mtu mnyonge. Kwa hiyo ukishafanywa kuwa mnyonge unakubali kuwa timu ya pili and then unaingia kwenye mfumo au ukae nyuma. Swali la msingi, Ahly atakubali kukaa nyuma? Jibu ni hapana. Ahly atakubali umdominate kwenye eneo la kiungo? Hapana, kwa sababu kuna wachezaji bora kwenye hilo eneo akina Imam Ashour ambao tumekuwa tukizungumza ambao pia nao wanaweza kucontrol tempo ya mchezo na akawa wana decide wacheze vipi. Kwa hiyo Yanga mnafanyaje? Mna uvumilivu. Yanga ni timu ambayo pia ina uvumilivu kwenye kuzuia. Tuliangalia mechi waliocheza away dhidi ya JS Kabylie kule, ni fantastic, wali defend na tuliona sanaa ya pili ya mwalimu Pedro aliweza kuvumilia. So naamini kitakachofanyika Yanga wao wanashambulia kwa moment.
Okay, sawa.